Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye Evening Crew ambayo tuna hakika kabisa tunakupatia kitu kizuri na bora kabisa kwa ajili ya kuweza kujua mambo mbalimbali yanayoendelea, hususa kwa sasa tupo kwenye wakati ambao tunajua dunia nzima iko kwenye taharuki kubwa ya ugonjwa wa
Corona, coronavirus COVID-19.
corona. Unajua haya mambo ni magumu sana Bwana Munuo.
Haya hayajaja na meli bwana.
Hayajaja na meli.
Haya hayajaja na meli.
Okay. Leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu Methesful Mnuo, wakati huo tukiwa tuna mgeni wetu mdau wa mambo mbalimbali, lakini pia ni mtu ambaye na hakika kabisa utaenjoy kwenye kipindi hiki, ndugu Habibu Mchange.
Naam.
Ehe, au mi naweza kusema mtu ambaye Bwana Tetele.
Tetele aka Tetele.
Nikajua labda Tetele umeliacha sasa hivi.
Ah, Tetele si jina langu.
Hivyo wadau wa mambo mbalimbali.
Wadau wa mambo mbalimbali si.
Haya, kwa kuanza leo Bwana Munuo, tumeona pia mambo mbalimbali yanaendelea duniani. Mmoja kati ya vitu ambavyo vinaendelea na watu wengi wamekuwa na taharuki nacho ni pamoja na jinsi ambavyo India wamekuwa wakidhibiti ugonjwa wa corona, kwa namna ambavyo tunaona dola inatumia nguvu, wakati mwingine matukio yamekuwa mengi, lakini
Yeah.
Na Kenya pia.
na Kenya pia.
Mombasa.
Kwa hili linaloendelea, pengine tunaweza tukaliweka katika nafasi gani? Au Bwana Tetele, unaweza ukawa una maoni gani kutumia nguvu?
Sio kwamba angeanza bwana Munuo.
Mimi nataka uanze wewe kwanza.
Anze bwana Tetere.
Bwana Tetele akianza itakuwa vizuri.
Tuanze kupata ya kwake alafu. Unajua hii imeleta taharuki kubwa sana yani.
Hili taharuki kubwa. Labda unaweza ukawa unalizungumziaje vyombo vya dola kutumia nguvu kidogo?
Nguvu.
Mimi nafikiri ni muhimu kwanza watu wote kugundua kwamba na kukubaliana kwamba corona ni janga. Na ni janga kubwa. Na corona haitanii. Yaani corona haijui kwamba kuna haki za watu, kuna sijui haki ya kusikilizwa, haki ya kubishana. Corona ikikukamata, huna afya ya kutosha, unaenda na maji.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri vyombo vya dola vilivyoshiriki katika hizo nchi wanaweza wakawa na sababu zao. Kwa mfano ukiangalia population ya nchi kama India, wana watu wastani wa watu bilioni 1.3.
Naam.
Kwa kama kweli India wametumia nguvu kudhibiti mikusanyiko, maana yake wamegundua kwamba wenyewe wanakuambia corona, mgonjwa mmoja wa corona anaweza akaambukiza wagonjwa wasio na idadi kwa kuanzia ndani ya siku 3 za mwanzo. Ashumi hapa ningekuwa nayo corona, hapa studio tupo watu wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Na mimi na wewe bwana mtangazaji Kivumbi, tumepishana si chini ya mita 1 hapa kasoro.
Naam.
Kwa hiyo ningeambukiza. Kwa hiyo wanavyoamua kuweka measures hizo, strict measures kuhakikisha kwamba wanadhibiti makusanyiko, wanakuwa na maana. Sasa wapo watu ambao wanaamini sana kwenye mawazo yao. Inapotokea maradhi kama haya, tunanyang'anywa haki zetu za msingi ili kujikinga.
Naam.
Kwa mfano hata katiba za nchi, kama katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kukusanyika, kukutana na watu, lakini katiba inatoa hiyo haki, lakini inapotokea hapana, yani sisi tunaruhusiwa kukutana, kujadiliana na nini, kufuata taratibu tu.
Kwa kutoa vibali manake. Kukutana. Naam.
Sasa lakini inapotokea kuna janga kama hili limetokea, unapoambiwa fanya self isolation, maanake jitenge mwenyewe.
Isolation, yeah. Mwenyewe.
Sasa nchi zingine ambazo wameshatoa maelekezo kulingana na madhara, mwingiliano wa watu, unajua ukisema watu bilioni 1.4 na watu milioni 56, ukifanya kitu kinaitwa population density.
Ni tofauti.
Population density wanasema ni idadi ya watu katika eneo husika.
Husika.
Inaitwa population density, yaani ujazo wa watu katika eneo husika.
Density.
Kwa hiyo kwa mfano India, ukitafuta population density yao unaweza ukaambiwa wanaweza wakakaa watu 20 katika kilomita moja, katika mita 5 za mraba. Umenipata? Mita 5 za mraba ni wastani wa chumba hiki. Sasa mnavyoambiwa kaeni mbali, maana sasa barabarani nashumu huko barabarani, New Delhi au wapi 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 huko.
Barabarani.
Mnavyoambiwa kaeni ndani, maana yake mnasaidiwa kupunguza uwiano na urahisi wa kuambukizana hayo maradhi kwa haraka zaidi na kwa kasi zaidi. Kwa hiyo wanapoamua watu wachache kukaidi ama Sababu kule wameambiwa mpaka kwa nyumba za ibada watafute utaratibu bora wa kwenda. Sasa watu wanapoamua kugaidi, hamna, huwezi kusema Mungu nenda kwa nyumba ya Mungu wakati magonjwa yote duniani yanaumbwa na nani?
Neno Kinachofanyika hiki kwa India tunataka kujua moja kwa moja, ukiwa pia ni mwanaharakati, ni sawa kwa mtazamo wako?
Yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Mtazamo wangu sasa. Mimi kwa maana ya maslahi ya wananchi, unajua mimi nikiwa na corona, wewe huna corona, nina wajibu wa kujilinda na kukulinda.
Naam.
Na moja kati ya wajibu wa kukulinda wewe ni kujifanyia self isolation.
Isolation, yeah.
Ninapoondoa wajibu wangu kukulinda wewe ambaye hauna, nikajiweka katikati ya wewe na kusababishia wewe upate ugonjwa bila hatia. Unajua kuna watu wanapata maradhi, wanapata vitu vingine bila hatia.
Bila hatia.
Sasa anapotokea serikali, kazi ya serikali nini? Kazi ya serikali ni kuhakikisha watu wanatetewa, wanahudumiwa kulingana na stahiki zao.
Naam.
Stahiki zao. Kwa hiyo ukilazimisha mtu mwenye corona na asiye na corona wakutane pamoja, manake unamwambia mtu asiye na corona akawe tayari kuchukua virusi vya corona.
Virusi.
Kwa hiyo mimi
Lakini Kivumbi pamoja na Tetere, unajua bwana, kuna ule msemo wa Kiswahili unasema bwana kwamba kifo cha wengi ni sherehe. Sasa kuna baadhi ya watu wale ambao unakuta labda amepata ugonjwa kama hivyo, lakini anajificha jificha. Nadhani hiyo inalandana sana na akishajigundua kwamba bwana na corona, sasa ili asijulikane kwamba bwana tayari nimeshaukwa, anaanza kujificha jificha.
Anajificha jificha. Dalili zile za awali.
Nadhani hizo nguvu ambazo zinatumika zinaendana pia na kitu ambacho bwana Tetere anakizungumza kwamba bwana, ili hizi athari zisiguse watu wengi zaidi, basi ndio hivyo unaona kwamba vyombo vya usalama vinakuwa vinamlazimisha kwamba bwana, we tayari una ugonjwa sasa, we tukupeleke kwenye isolation.
Na kwa tahadhari tumesema tusikutane kwa sababu ule ugonjwa ule sio jipu la usoni.
Ni lazima zifuatwe.
Unaelewa? Jipu la usoni maana yake nikikuangalia tu mwana
Linaonekana.
Unaona kwamba bwana,
Ule ugonjwa upo ndani. Kwa hiyo mtu anaweza akajikaza au asijue kama anao mpaka baada ya siku 14 ukishika sawa sawa, wanasema wataalamu. Kwa hiyo kuzuia hilo ndio, unajua sisi tumezoea kuumwa binadamu. Na tumezoea kuwa tuseme nini, mambubu wa miili yetu. Unajisikia mwili kichwa kinauma sasa, ngoja niende kazini, ngoja nikapigane.
Ngoja niende kazini kwa hivyo.
Sivyo? Kwa hiyo tunakutana na dalili za corona, ni dalili ambazo tumekutana nazo siku nyingi tu huko nyuma. Yaani mara ngapi umeumwa?
Kama maisha ya kawaida yani.
Mara ngapi umeumwa na kichwa?
Mara nyingi.
Mara ngapi wewe umeumwa mafua?
Mara nyingi.
Kwa sasa unapojisikia kichwa kinauma unaanza, yaani jioni zangu panado mimi nikapiga mzigo.
Nitapona.
Sasa hivi una tahadhari. Kwa hiyo wale Wahindi nafikiri wameona ni vema kabisa kuhakikisha watu wao hawakusanyiki sana. Kwa hiyo ni ndio mtazamo wangu.
Hawakusanyiki sana. Kwa yanayoendelea tuna taarifa ambazo nimezipata muda mfupi kidogo.
Lakini sasa mbona hamna nani mziki kidogo kwa chini chini?
Mziki upo.
Mbona siusikii?
Wanaosikia wanasikia. Hapa kuna producer makini sana hapa.
Sawa.
Ninachotaka niseme kwamba
Bwana Santo, unausikia mziki kidogo?
Unasikika. Mkurugenzi wa WHO inasemekana kuwa anatakiwa kujiuzuru kwa namna ambavyo mambo yamekuwa.
Kwa namna ambavyo amehandle swala la corona.
Je, mambo kwamba ilitakiwa atangaze toka mara ya kwanza inatokea China kwamba bwana ili utangaze janga, lakini limekuwa na
Ni janga. Kusubirishwa subirishwa.
matokeo mabaya, alafu ni kwa dunia nzima anatakiwa kujiuzuru. Kwa mtazamo wenu mnavyodhani, ni kweli anatakiwa ajiuzuru au ni namna ambavyo tu watu wanaona inatakiwa achukue hatua hiyo? Tukianza na Bwana Tetere. Ni sawa?
Asa mbona nionea kila sana mimi bwana.
Ni basi nianze na Munuo.
Ila unajua hili jambo tukilifikiria kwa mapana, hili ni jambo muhimu na nyeti sana, kwa maana ya ni jambo ambalo linagusa afya za jamii zetu kwa mapana sana. Na janga kama hili linavyokuwa linatokea, sio jambo ambalo linakuwa limepangwa kwamba hili jambo litatokea hivi na hivi, na pia hata na namna ya kusimamia ya mambo inaenda kwa kuangalia na ukubwa wa jambo, hasa namna ambavyo limetokea.
Litatokea.
Ukiangalia namna ambavyo zile face walizishughulikia kwa maana ya limegundulika, wakaanza kuliangalia kwamba ni janga lenye uzito huu, mpaka wanakuja kulitangaza kwamba ni janga la dunia.
Okay.
Nadhani WHO pia imefanya kazi yake, tena imefanya kazi yake vizuri sana, hasa ya kuinform.
Imekazi kazi yake.
Unajua, inatakiwa tunavyoliangalia hili jambo tusiliangalie tu kwa mihemko kwamba bwana kama lilivyo swala la Simba na Yanga, basi ndugu zetu wa Jangwani pale wakizingua kidogo, matokeo yamekuwa si ndivyo sivyo.
Okay.
Ili jambo linatakiwa tuliangalie kwa upeo tofauti kidogo, kwamba hili ni jambo ambalo linagusa dunia, sio kitu ambacho tulikuwa tunategemea kwamba kitakuja au kitatokea.
Ile
Kimeshatokea, tunaungana kwa pamoja kupambana nacho, kwamba bwana tunapambana nacho kwa njia hii.
Okay.
Ni swala la mashauriano kwamba bwana, ili swala limefikia hapa, tunafanyeje?
Limefikia hapa.
Tunashauriana wote kwa pamoja. Sidhani kama hii ni point ambayo inatakiwa tufike alafu tutengane kwamba bwana huyu alifanya makosa, huyu hapana. Nadhani bado nafasi yake inahitajika kwamba tuendelee kuungana pamoja.
Inahitajika.
Tukishamaliza dunia ikishakuwa sehemu salama tena, tuangalie tulikwama wapi, nani alikwama wapi na nini. Lakini kwa sasa nadhani kwamba sio muda mwafaka sana wa kuanza kuangalia kwamba huyu
Nani kufarakana.
Na kuongezea hapo Bwana Munuo, kutafuta mtu kujiuzulu, kujiuzulu ni kumshushia mtu mwingine mzigo wa lawama.
ajiuzulu sijui nini.
Yaani kwa mfano yule mkurugenzi wa WHO angefanyaje? Yaani kwa mfano akijiuzulu unafanyaje? Ile corona inaisha?
Haiwezi kuisha.
Sasa nini?
Haiwezi kuisha.
Maana yake sasa hivi tuunganishe nguvu, tupambane na janga. Ni accident.
Okay.
Hakuna mtu anaweza kujua kwamba tarehe fulani litatokea janga.
Litatokea janga ya.
Na katika mahesabu, ni maoni yangu lakini, katika mahesabu ya kawaida mtu mara ya kwanza kitu chochote tunakichukulia
Naam.
Kwa udogo tunaweza tukachukulia kwamba ili jambo dogo tu litaisha.
kwa udogo. Sasa Ashumu angetangaza tu siku ya kwanza kwa sababu wa China wamezidiwa ili janga, alafu baada ya wiki hamna kitu, unasemaje kwa janga? Kwa hiyo mimi nafikiri wana index zao za kupima ili ni janga au si janga.
Au si janga.
Kwa hiyo ili jambo lifikiwe kutangazwa kwa janga lina hatua zake na vipimo vyake.
Okay.
Nafikiri baada ya kufika vipimo vyake wametangaza kwamba hili ni sio janga, hili ni balaa.
Ni balaa tena. Okay.
Maana hii ni pandemic.
Nimeona na Kenya wamewarudisha wa Burundi kwao. Kama wa Burundi kama sio ni wa Rwanda. Wamewarudisha kwao kwamba kwa jinsi ambavyo mwenendo unaenda kwa takriban 300 na kitu, kwamba bwana sasa hivi sisi tuna matatizo, rudini kwenu. Hii inatujengea nini? Kwa sababu sisi ni ukanda, hii ni ukanda wetu.
Wamewatakia heri. Maoni yangu mimi wamewatakia heri.
Wamewatakia
Maana yake umetokea kama kuna dharura kaipambana nyumbani. Unajua kuwa ugenini brother ni ugenini.
Pambane nyumbani.
Hata kama ni East Africa. Yaani ukifika Kenya treatment za mgeni, kuna haki za
Na mwenyeji ni tofauti.
Za msingi na za mgeni.
msingi za raia na kuna haki za mgeni. Mimi nikiwa hapa Tanzania hata nikiumwa, hata kama sina hela, naweza nikatibiwa kwa kukopeshwa pengine.
Yeah.
Naweza nikatibiwa kwa kuchangiwa, kivumbi ukachanga,
Ukajua uende wapi.
ni ndugu zangu. Sasa ukishakuwa mgeni, kwa ni vema kama wamewasogeza kwao, nafikiri ni jambo jema sana.
Inakuwa ni jambo. Hii inafanana na ile ya Zanzibar pia ambayo walitoa siku, ilikuwa ni siku 3 zilitolewa zile kwamba bwana raia wanaokaa sehemu zingine warudi nyumbani ili kusudi wapambane. Nadhani jambo la heri.
Na leo pia nimeona taarifa ambayo Kenya imethibitisha kuwa visa vingine vimetokea vya maambukizi hayo, ambapo wameongezeka wagonjwa 7 hadi sasa kufikia wagonjwa kuwa 38. Na bado kuna taharuki niseme kidogo kwamba hata wale walioambiwa jana wametangaza kwamba kuanzia saa 1 ni marufuku kuzurura maeneo mbalimbali.
Mitaani.
Kama una sababu ya msingi.
Hata Rwanda pia, yeah.
Yeah.
Hata Rwanda pia kama niliona vizuri kwamba kuanzia saa 1 ile usiku ile ule muda wamefunga. Ni Uganda.
Hauruhusiwi.
Ni Uganda.
Uganda, Bakora
Ya Uganda ndo walifunga huo kwamba usiku bwana hamna mishemishe.
hairuhusiwi. Sasa wakati tukiwa tunaendelea hapa, pia kuna taarifa ambayo ya tanzia kidogo, na kwa sababu tupo kwenye wakati huu inabidi tuiseme tu. Aliyekuwa waziri kiongozi wa kwanza na mjumbe wa Zanzibar wa Baraza la Mapinduzi la kwanza mwaka 64 visiwani Zanzibar, Ramadhani Haji Faki amefariki dunia. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni waziri na tunajua atakuwa amefanya mambo mengi, na sisi ni Watanzania,
Tumtakie apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani.
apumzike kwa amani kwa sababu tunajua jana Bwana Tetele, mtu na mke wake wamekamatwa kwa sababu ya kudhihaki serikali kwenye ugonjwa huu, na tunajua kabisa ilikuwa ni swala ambalo watu mpaka wameahirisha mwenge na vitu kama hivyo.
Mwenyezi Mungu ampokee salamu.
Wewe ukiangalia wananchi kwa jinsi ambavyo na wewe unaishi nao na wewe ni mwananchi, hadi sasa hivi unahisi wanapokea kwa asilimia ngapi haya userious wa serikali Kwamba tatizo hili ni tatizo kwetu.
Ni tatizo kubwa.
Kwa maana ya asilimia ngapi nitakuwa muongo.
Kwa makadirio.
Lakini jambo ambalo la ukweli naweza kuthibitisha ni kwamba serikali na vyombo vya habari vimefanya kazi nzuri sana kwenye hili. Na nawaona Watanzania wakiwa waelewa na wakiwa wamepokea tahadhari zinazotolewa na vyombo vya habari na zinazotolewa na serikali kupitia vyombo vya habari kwa umakini mkubwa.
Naam.
Lakini kama ilivyo binadamu tunatofautiana. Umezungumzia jambo la Bwana Mwita, sijui nafikiri ni Mwita.
Ni Mwita.
Somebody Mwita. Na kuongea vitu visivyofaa.
Visivyofaa.
Ni mambo ambayo sisi kama wananchi na Watanzania tunapaswa tujifunze. Unajifunza kitu gani, uongee wapi, saa ngapi na kwa nini. Katika mazingira kama haya, serikali imeahirisha shughuli za kitaifa tangu baada ya kupatikana kwa uhuru mwaka 1961.
Okay.
Mbio za mwenge hazijawahi kusimamishwa hata mwaka mmoja. Hata mwaka mmoja.
Ni kweli.
Inapotokea mazingira ya hatari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaelekeza tusimamishe jambo la kikatiba, la kihistoria. Ni jambo ambalo kujua hiyo serikali imechukua tahadhari kwa kiasi kikubwa
Kubwa
Kubwa sana.
sana. Unapoambiwa tunafunga shule, tunafanya self isolation, kwamba watu wakae nyumbani kwa mwezi mmoja kuangalia kwamba hali ya maambukizi itakuwaje.
Maambukizi itakuwaje.
Alafu anatokea mtu mmoja anasema ni watu ambao kwa kweli wanatakiwa wapate adhabu. Unajua mnapokuwa kwenye mtumbwi mnakwenda pamoja, mnataka kuvuka, alafu anatokea mtu mmoja na discourage, anachota maji nje, anamwaga, anaingiza ndani, anaona haitoshi, anatamani kutomboa ule mtumbwi ili aingie kirahisi.
Tena ndani.
Nafikiri ni vitu vya kudiscourage, na hawa ni watu ambao wanapashwa kutolewa adhabu za mfano. Yaani huwezi katika hali kama hii ukasema serikali haijachukua hatua. Serikali ambayo tunavyoongea saa hizi almost inapambana kila leo kuhakikisha watu wanapata elimu, wanapata taarifa, wanaeleweshwa.
Okay.
Watoto zetu wapo nyumbani sasa hivi. Familia zetu ziko nyumbani sasa hizi.
Ziko nyumbani.
Almost kila kitu kinaangaliwa, kinaangaliwa kwa umakini mkubwa.
Kime shut down kabisa. Kwa jicho la tatu kwamba hapa tunafanyeje, tunasort vipi?
Na juzi tu Mheshimiwa Rais ameongeza ajira za wauguzi,
Wauguzi
Wauguzi, yeah.
madaktari zaidi ya 1000.
1,000.
Alafu unasemaje serikali haina serious eti inaogopa hela? Kwani Ulaya, nchi kubwa kama Ulaya wamefunga shule, wamefunga vyuo, nao walikuwa na shida ya budget.
Yeah. Hamna.
Kwa hiyo nafikiri
Hawakuwa na shida ya bajeti.
Unajua hili jambo, hili jambo Bwana Tetele, yani sio jambo la kuchukulia tu easy easy kwamba bwana hili ni jambo
tuwe na Utani utani, ndio.
Kama limetokea tokea.
itapita pita tu, unajua yani ukishaona unajua, yeah, by then Italy, Hispania huko unajua ni nchi kubwa ambazo Marekani wanasafa.
Mzee, hiyo ngoma ulizeni Italy. Marekani nao saizi wanasafa concept
Sasa inafikia pointi Marekani anafunga shule zake, Italy anafunga huko Ulaya karibia kila huduma zimefunga.
Na Ulaya samahani kuchipu ini hapo.
Tena unajua
Biashara isiyokuwa rasmi ya Ulaya ni utalii. Sio biashara rasmi, ni utalii.
Sio biashara rasmi ambayo kwamba inategemewa kwa
Inategemewa sana Ulaya. Wewe Spain kwa mwaka wanaenda watu zaidi ya milioni 200 kwenda tu Ibiza pale.
Ufaransa huko.
Ufaransa, Paris huko wapi, Italy, Rome. Biashara hiyo utalii ambayo uiti biashara, yani mimi nikitoka hapa nikienda Kigoma na kurudi, mfano nahesabika kama mtalii, kwa mfano
Mecca kule.
Mtalii.
mtalii wa ndani. Ime shut down kwa sababu hiyo biashara inategemea ndege. Yani kwamba ime collapse.
Imecollapse.
Hao watu ambao wanapoteza billions of money.
Mipaka imefungwa.
Alafu mtu mmoja muuni mmoja kupanda kwenye daladala anasema oh, nchi imeshindwa.
Anasema
That's rubbish.
kwa nimeona
Mimi nafikiri, samahani kidogo, mimi nafikiri kama kuna adhabu kali na ya mfano anatakiwa apewe, kwa sababu hili sio jambo la mtani, la utani, ni jambo linalohitaji watu kushikamana,
Ili jambo sio dogo.
kushikamana zaidi
kuungana. Unaona serikali inaunda mpaka kamati ya makatibu wakuu, kamati ya mawaziri, kamati ya wataalamu Yes.
mbalimbali, yani sehemu mbalimbali.
Alafu mtu mmoja anaita uhuni, haiwezekani.
Haiwezekani. Okay, tukiwa tunaendelea pia mtazamaji wa Jamvi Online TV, nipo na Bwana Tetele wakati huo pia na Bwana Munuo hapa, tukiwa tunajaribu namna ambavyo hali inaendelea kwa sasa hivi nchini, duniani kote, japo kuwa sisi tunaendelea vizuri naweza kusema.
Tunaongelea corona na mengine au corona tu?
Na mengine yanaendelea. Nimeona pia Meya manispaa ya Iringa Alex Kimbe ameondolewa madarakani. Kulikuwa kuna fukuto linaendelea pale ambapo kikao cha baraza la maalum la madiwani halmashauri ya manispaa ya Iringa kimepiga kura kumuondoa madarakani meya wa manispaa ya Iringa Alex Kimbe kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka. Jumla ya kura 26 zimepigwa Kumuondoa madarakani meya wa manispaa ya Iringa Bwana Alex Kimbe. Na tumeona hii sasa amelalamika.
Na amelalamika na yeye. Naona amelalamika. Anasema kolamu hajatimia na nini.
Sasa wakati rais anatumia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba watu viongozi wanakuwa vizuri, wanafanya kazi kwa vizuri. Tumeona juzi alikuwa pia siku za nyuma alikuwa Morogoro kwenye daraja lile na alitembea hata kwa umbali mrefu. Viongozi ni kwamba wanazidiwa majukumu au namna utendaji kazi ndio inakuwa shida? Hili likoje? Pengine tukiliongelea japo kwa uchache. Kumekuwa kunaonekana watu wengi viongozi wengi wanasema hapa kuna hili kuna hili. Kasoro zao ni kwamba wanazidiwa majukumu au mheshimiwa bado haeleweki?
Hamna, mheshimiwa anaeleweka. Mheshimiwa kuna kipindi niliwahi kumsikia kwenye moja kati ya mazungumzo yake, kama nitakuwa na nukuu vizuri, aliwahi kusema viongozi wengi sana bado hawaelewi ni wapi hasa tunaelekea, unajua.
Okay.
Na moja kati ya mambo ambayo mheshimiwa amekuwa akiyafanya kila siku kwenye serikali yake ni kuhakikisha kwamba anabadilisha ule mfumo ambao tunaenda nao, tunakuwa tunaenda nao wote unakuwa ni wa kasi.
Wakasi, naam.
Umeona amekuwa anafanya ziara kwenye miradi mbalimbali. Huko nyuma tulikuwa tuna miradi lakini ilikuwa haifanyi usiku na mchana. Sasa hizi tunaona miradi inatekelezwa kwa muda. Huko nyuma ilikuwa kwamba yani mradi kutekelezwa ni mbinde. Hapo tayari ameshaenda waziri, tayari sijui mkuu wa mkoa ameenda, tayari watendaji wameshaenda, ndio na mpaka hata na kiongozi mkuu wa nchi ameenda na bado mradi haujakamilika.
Naam. Haujakamilika.
Lakini sasa hizi tunaona miradi ukija mradi tena wanakamilika mpaka hata muda haujaisha, yani bado siku kadhaa mradi tayari umeshakamilika. Sasa nadhani tu kuna baadhi ya watu bado hawaja cope na hii spidi ambayo tunaenda nayo. Nadhani spidi kubwa sana kwa
Kwa miaka 5 wanakuwa vipi hawajakopi miaka 5 kila siku mheshimiwa anaongea?
kila mtu ana namna yake, ana uelewa wake.
Eti bwana Tetele, miaka 5 wewe unakuwa hujakopi tu kila siku wewe ni wa kujifunza?
Kwa maoni yangu ni mapokeo na mazoea. Sio kila mtu anaweza kwenda na kasi ya kiongozi wake.
Kuweka na kazi. Okay.
Wapo watu ambao tumezoea kusukumwa, yaani unapewa kazi ya kufanya, ya kusimamia, na unapewa mamlaka ya kufanya, alafu ufanyi mpaka usukumwe bila milele.
Punda endi bila mijeledi.
Sasa alichosema Munu hapo, kuna watu wamepigiwa miradi imekaguliwa na kukaguliwa na kukaguliwa, hasa enzi za nyuma. Ni kweli, wala hajadanganya. Na kwa asili kufanya kazi na rais wetu wa sasa hivi inahitaji kwanza uwe tayari.
Jasiri.
Kwanza uwe tayari kutumikia watu. Unajua kuna watu wenzetu wengi wamejikuta hapo kwenye nafasi za serikalini, pengine mtu alishastaafu huko, alishakuwa mtumishi wa umma huko akastaafu, akasikia kuna ubunge akaenda kugombea kijijini kwao akashinda, akarudi tena serikalini. Sasa kufanya kazi na rais wetu na serikali yake unahitaji uwe na kasi na utashi na utayari na uwezo wa kufanya kazi.
Inakuwa
Kwa hiyo
Okay.
nawaona watu ambao wanakutana hizo ambush za Mheshimiwa Rais ni watu ambao bado hawajafahamu au wameshafahamu, isipokuwa wanakwenda wanayumba kwamba zama zimebadilika.
Yeah. Wanayumba.
Kwa kweli zama zimebadilika.
Okay.
Nafikiri huu ni mtazamo wangu kwenye hilo.
Kwenye hilo. Okay. Mtazamaji, bado tunaongelea masuala fulani lakini tunahitimisha hitimisha hivyo, wakati najua utakuwa umefaidika sana katika kusikiliza vitu fulani fulani kutoka kwa Bwana Tetele. Jamani, kimichezo zaidi, Yanga bado wanasuasua. GSM bado wanaleta migongano migongano. Bwana Tetele, kuondoka kwa GSM unaweza ukahisi kwamba Yanga wanaweza wakafeli.
Kwani ameondoka Jesse?
Kama ikitokea, kama ikitokea.
Kwa nini sasa tuombe, kwa nini tuombe mabaya?
Naomba nirekebishe jamani.
Tuombe heri.
Kama ikitokea kwa sababu tumeshaona.
Mimi ni Simba. Simba, mimi ni mfuasi mkubwa wa timu ya Simba, lakini sitafurahi kuona Simba inachukua ubingwa ama inashinda ubingwa kwa Yanga ambayo haina muscles.
Ya Simba.
Yanga ambayo haina misuli, haina fedha, haina nini. Ni maombi yangu kuhakikisha changamoto zote za Yanga zinaisha kwa salama, ili Simba imara na Yanga imara zishindane, tupate bingwa imara. Na tunapofikia hatua ya kupata bingwa imara, tutapata mwakilishi imara.
Okay.
Hizi hadithi hizi za kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, mara ametoka raundi ya kwanza, Ni hadithi ya hovyo kabisa kwa nchi kubwa kama Tanzania.
Okay.
Nchi kama yetu yenye population kama yetu, uchumi kama wetu, miradi mikubwa inapaswa kuwa kubwa mpaka kwenye michezo.
Okay.
Sisi sio watu wa kuangalia tu Waarabu kila siku wana timu nne kwenye robo nusu finali.
Timu nne. Nusu finali.
Muda mwingine kwa mfano mwaka jana walicheza Waarabu kwa Waarabu.
Eh, eh.
Mwaka jana au mwaka juzi Santos. Mwaka jana
Mwaka jana ndo alicheza Waarabu.
Mwaka jana.
Hatuwezi kuruhusu vile vitu. Kwa hiyo mimi kwa kweli ninaomba kila lililo la heri
Iliwezekanalo.
Kwa upande wa Yanga.
kwa Yanga Hivyo hivyo.
Ila bwana Tetere imepita kwenye vijionongo huko mtaani, watu wanasema bwana, Yanga tukutane nao tena sijui kwenye shiriki. Hivi zinakutana kwenye FA.
FA.
FA bwana.
Hazikutani isipokuwa hata mimi naomba kwa sababu unajua wema ukizidi sana unakuwa mzigo.
Sana.
Hata mimi naomba.
Ila bwana Tetere, wewe umesema hapa kwamba unaitaka Yanga kidogo.
Unaitaka Yanga ina nini kidogo?
Iwe ina maso.
Unachanganya mambo mawili sasa.
Ah ah. Mimi
Acha tusikilize.
Wewe umeelewaje?
kwa mimi nilichokielewa kwamba Simba mwaka huu kama watachukua wanachukua ubingwa, kama watatawadhwa kwa mabingwa rasmi, hawezi kufurahishwa kama Yanga watakuwa wao kwenye matatizo kama yale yanayoendelea.
Ndio, ndio, ndio.
Maana yake ni kitu ambacho anamuombea jirani yako, muombee wanasemaje?
Njaa. Adui muombee njaa.
Adui muombee njaa, lakini
Sasa huyu amuombee nje.
Atanyosha mikono juu hata kama akiwa shujaa. Sasa mimi nasema Kivumbi na Munuo ni vitu viwili tofauti. Moja, umezungumzia kuyumba kwa Yanga.
Kuyumba kwa Yanga.
Yaani kuelekea kuyumba kwa Yanga kiuchumi. Mimi nimesema tunatakiwa tuiombee Yanga isiyumbe ili tuwe na Yanga imara.
Yumbe.
Brother, hizi timu za mpira kulisha mishahara, kusafirisha timu, kuhudumia timu, kunahitaji kuwe na watu wenye moyo mkubwa kujitoa. Sio mimi ambaye nikitoa 20,000 yangu naiwaza wiki nzima. Yaani nimetoa 20,000 leo, nimekula, nimeenda nyumbani nimekosa chakula, naanza kuwaza da, ningejua ile iliyotoka kwenye Yanga nisingetoa. Ndio maana samahani kidogo. Ndio maana inapotokea utauliza tu.
Tetere, mimi na swali moja tu.
Inapotokea makampuni makubwa kama GSM, kama Mo, kama Azam makubwa duniani yanafanya hivyo. Yanapofadhili au kudhamini timu kama Yanga, inakuwa ni jambo la busara. Kwa sababu duniani mpira ndio kitu ambacho kinaunganisha masikini na matajiri kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Yaani yule Mohamed Dewji wa Simba yule, siku Simba ilifungwa alijisikia maumivu sawa au zaidi ya sawa na muuza korosho wa Tandale ambaye ni mshabiki wa Simba mwenzie.
Kwamba inamuuma.
Unaona vizuri? Yeah, yes. Kwa hiyo unakuta matajiri wameungana, yani tajiri
Na maskini.
Na maskini.
na maskini wameungana.
Hali inakuwa moja.
Hali moja. Sasa sisi hiyo kuiombea, mimi binafsi kuiombea Yanga moja kati kama kwa sababu mimi napenda michezo, nataka michezo nchi yangu ikue, ni wajibu wangu kuiombea Yanga.
Yanga.
Ninachosema
Ila sio kuishabikia.
Anachosema huyu ni kwamba amependa kwenye video Inongwa, unatarajia kusikia Simba. Ni kweli sisi Simba, mimi nikiwa mimi, kwa sababu ya matokeo yasiyotufurahisha ya mechi iliyopita kati ya Simba na Yanga, tulifunga goli moja lile.
Na Yanga. Tarehe 8 ilichezwa match.
Tunasema sasa tunaomba kila lililo jema matokeo mashindano ya mwaka huu ya FA ya kutuonyesha sisi na Yanga ili tulipe kisasi au tuonyeshe kwamba sisi ni mandondo au wanyonge wao. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Tetere, umesema unaiombea Yanga, si ndio?
Zipo na maana sema
Ngoja nikuulize swali moja Tetere. Inakutana Yanga na Simba, si ndio? Alafu Yanga ikishinda huo mchezo inaenda kwenye michuano ya Afrika.
kwenye michuano ya
Alafu ikishindwa inashuka inakutana na Simba. Simba itashinda? Utataka Simba ishinde au utataka Yanga ishinde?
Yaani umechanganya kitu kimoja.
Yeye ashasema shabiki bwana.
Mimi nataka, mimi ni mshabiki wa Simba. Isipokuwa ninaamini ili Tanzania tuwe na mchezo mzuri, lazima tuwe na Yanga imara na Simba imara, Azam imara, Mtibwa imara, KMC imara na kadhalika na kadhalika.
Na Simba imara ndicho anachokizungumza. Simba imara.
Kwa sasa hivi mimi si miongoni mwa wanaombea Yanga GSM waondoke, kwa sababu najua GSM akiondoka Yanga haitakuwa imara. Kwa hiyo kama taifa tutapoteza timu moja kubwa yenye wafuasi wengi, tutabaki tunategemea timu hii moja, wakati sasa hivi tunaweza tukategemea timu hizi mbili.
Jiwe kubwa. Moja. Au hata tatu.
Timu mbili.
Iko ni kipawa ambacho sisi wana Simba tumepewa kuzidi wana Yanga. Yaani wao wana Yanga wanaombe mabaya kwa Simba. Sisi tumefanya Simba tumeingiza timu nne kwenye mashindano ya kimataifa Tanzania.
Jambo halijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Bahati mbaya mwaka uliofuata kwenye mashindano Yanga kakaa anashangilia mbaya wetu, adui yetu wa nje, ili tufungwe.
Mm. Mm.
Lakini sisi tunaamini ili Simba na Yanga ziwe na maana sana, mpira wa Tanzania uwe na maana sana,
Mm. Mm. Mm.
Lazima
unahitaji kuwa na Simba imara na Yanga imara.
na Yanga imara.
Ndio maana ukienda, samahani kidogo,
Lakini Tetele
Mm.
ndio maana ukienda Spain unaonyeshwa Barcelona imara na Real Madrid imara,
imara.
Mm.
ambazo zinaitangaza Spain katika dunia ya Ulaya na katika dunia, soka la Ulaya na dunia. Na vile vile utaona hata mechi yao ya Galacticos hii nini ile El Clasico inavyokuwa promoted ni moja kati ya mechi zinazokuwa promoted kweli kweli duniani.
El Clasico. Kweli kweli.
Mm.
Ukienda Italy utakuta Juventus imara,
Mm. Mm.
Na yani imara.
Inter Milan imara, AC Milan imara, Fiorentina imara na nyinginezo imara.
Milan imara.
Mm.
Ukirudi England utakuta Manchester imara
England. Manchester, Liverpool.
Mm.
na zinaombewa ziwe imara. Sijui umeelewa vizuri?
Mm.
Hii haimaanishi kwamba Manchester, yani mpenda mpira wa Uingereza, kwa mfano leo Wayne Rooney si amestaafu, itakuwa ombi lake kwa Mwenyezi Mungu na kwa chama cha mpira cha Uingereza kuwa na Manchester imara, Arsenal imara,
Mm. Mm. Yeah.
Imara.
yani ili zile timu zikue na zikuze mpira wa nchi yao.
Mm.
Lakini inapokutana timu yake dhidi ya timu nyingine imara, obviously anatamani na kupenda timu yake ifanyeje?
Mm. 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 Mm.
Ishinde.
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 Kwa mimi ninaamini kwa sababu mshindi anakuwa ni huyu
Mmoja.
Mmoja.
katika ligi.
Mm.
Okay.
Mnaweza mkawa bora mtakavyokuwa, bingwa ni huyu.
Mm. Mmoja.
Mmoja.
Kwa mimi naamini Yanga ikiwa imara tutakuwa na ligi nzuri.
Mm. Mm.
Ligi ambayo itakuwa ni ligi ambayo sio ligi hii eti Yanga icheza mechi 6 draw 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 draw, sasa sijui draw za kabati, sijui draw za nini na
Ligi itakuwa ina mshike mshike.
Lakini sasa hivi Bwana Tetele, nimalizie kwa swali hili.
Au sare sare.
wewe Simba Yanga au mtangazaji?
Mimi napenda mpira. Ndio wale wanaozoa
Umeuliza swali Kivumbi, we Simba, Yanga au mtangazaji?
Simba Yanga au mtangazaji?
Tujibu bana.
mimi ni mwandishi wa habari.
We ni Simba, Yanga au mtangazaji?
Kwa hiyo mwanahabari.
Mimi mwanahabari. Kunaonekana kabisa kwamba sasa hivi tokea sekeseke haya yaanze, unakuta Shishimbi anataka kutoka kidogo, kama ananyemelewa nyemelewa.
Bwana Shishimbi bonge moja la midfield.
Ananyemelewa nyemelewa.
Yaani sipati picha pale katikati.
Wewe kama shabiki wa Simba, kwa haraka haraka tuongelee.
Yaani tena mimi hata kama Simba wanafanya donation kumsajili Shishimbi, mimi nitatoa mchango. Unajua midfield kama Papy Kabamba Shishimbi.
Mm.
Mimi nimeona mechi mbili za Simba na Yanga za mwisho. Yaani hii na iliyopita. Yanga ilisaidiwa sana na Shishimbi.
Mm.
Okay.
Unapokuwa na viungo wa kabaji kama Jonas Mkude na wenzake, alafu unakuwa na kiungo wa aina ya Papy Kabamba Shishimbi pale juu, pale Al Ahly anakula tatu mzee.
Mm. Shishimbi.
3-0 kwao.
Yaani hayo ni matokeo yako ambayo wewe tayari unayajua.
Kabisa. Mimi niliwapa matokeo hapa, si unakumbuka? Ya Simba kuhusu mwaka jana.
Yeah, ile ya klabu bingwa.
Ile klabu bingwa.
Mm.
Okay.
Ilitokea hajatokea?
Yalitokea.
Ilitokea. Japo hatukwenda mbele sana.
Okay.
Kwa
Hizo ndio habari za nyumbani ambazo tunajua kabisa zipo kwa uchache. Muda hatuna leo jamani, sijui inakuwaje.
Mm.
kesho
Lakini hata kesho tutakuwa tunaendelea pia. Kwa kumalizia, hii ni taarifa ambayo imetufikia, haina muda mrefu, ni muda mfupi sana, ambapo jumla ya wachezaji 8 wa West Ham United wa ligi kuu ya nchini England wana maambukizi ya virusi vya corona. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Karen Brad ametaja pia majina yao na kusema kwamba wachezaji hao wametengwa na wanaendelea vizuri na familia zao.
tuombe kwa Mwenyezi Mungu.
Bado mambo yanakuwa ni magumu kweli kweli.
Mm. Hii corona ni issue.
Kwa sababu tumeona hata Barcelona nao Madrid uwanja wao sasa hivi umegeuka kuwa hospitali kama umesikia vizuri kwa sasa hivi.
Yaani watu wasichukulie simple tu. Viwanja vingi sana wanavigeuza. Mm.
Kwa hiyo
Santiago Bernabeu.
Mm.
Bernabeu sasa hivi pale ni kituo cha wagonjwa wa corona.
Cha kuhudumia wagonjwa wa corona.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo mambo yanakuwa yanazidi kuwa magumu.
Unajua niliona pia sijui ilikuwa ni timu za Bundesliga pia walitoa michango kwa ajili ya kusaidia ambao wanapambana.
Nimeona hata Pep Guardiola akatoa dola milioni 1.
Dola milioni 1.
Na kila mmoja
Na wachezaji
Cristiano Ronaldo ametoa milioni 1 dola,
anatoa michango yake. Bilioni 1 kwa huku kwetu.
euro milioni 1.
kwa hiyo ni bilioni 2 na,
Bilioni karibia 2.
Messi naye amefanya vivyo hivyo.
lakini pia nimesikia wanapeleka mapendekezo kwenye timu kukata
Wakati mishahara
Mishahara ile.
70%, 50% ya mishahara yao ili itumike
Mm. Kusaidia janga la
itumike katika
kwenye
corona.
kuhifadhi. Ni swala zuri.
basi mimi nashukuru na naomba niwaage nipokee na simu.
Bwana Tetele, sisi tunakushukuru sana, karibu tena siku nyingine bwana.
Asante sana. Halo?
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tulikuwa tupo hapa kwa Evening Crew na mambo yamekuwa hivyo, hatuna la ziada.
Naam. Halo?
Bwana Munuo, najua huna la ziada.
Eh bana, Kivumbi. Mimi sina la ziada ndugu yangu.
Tunakutana pia kesho.
Kwenye Evening Crew.
Bwana Tetele, mwache aendelee kuongea na simu.
Poa bwana, hamna shaka.
Bwana tunashukuru, bye bye bwana, tutakutana pia kesho.
Lakini pia bado bwana, asante kwa John Station ambaye alikuwa ni
Ulinipa.
Ni cameraman number 1, cameraman number Eric Santo.
cameraman, lakini pia na ndugu Eric Santo.
Ngoja
Mtaki kijana wa Yanga huyu.
Wa Yanga. Asante sana.
Lakini mawazo bwana Tetere hapa amemchanganya.
Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.